Tunamwangalia kipa wa Misri El Shenawy anatoa save 7 takriban katika kipindi cha pili tu hicho. Unafikiri nini hasa kimemfanya El Shenawy kufanya save zile na kuonekana, na wakati mechi za nyuma alionekana kutokuwa bora, lakini jana anaingia anaonyesha ubora mkubwa, kwamba anaonyesha kwamba yeye ni kipa wa namna gani? Nini hasa ambacho kilipelekea El Shenawy kufanya save zile?
Kitu cha kwanza ni uhitaji wa timu wa matokeo. Misri tayari wanakuja kipindi cha pili kwa washapata goli moja ambalo linawahakikishia alama tatu. Lengo la kwanza kuingia kiwanjani wanapoanza kwenda kuanza mchezo ni kutafuta alama tatu. Ikiwa utakosa unakwenda kutafuta walau alama moja. Wao tayari wana nafasi ya kupata alama tatu. Mwalimu anakwenda kufanya nini kipindi cha pili kulinda ile bao ambalo wanalo? Anakwenda kufanya mabadiliko. Unaona anatoa washambuliaji ambao wana kasi, Mohamed Salah, Marmoush anakwenda nje. Anaingiza watu ili kuweza kulinda kile alichonacho na kushambulia kwa kushtukiza. Mohamed El Shenawy kufanya save zaidi ya 7 kipindi cha pili. Kitu cha kwanza, golikipa anapofikiwa sana ndipo anafanya save nyingi. Ingekuwa hawaendi kushambuliwa Misri, save alizofanya Mohamed El Shenawy zisingeonekana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ukuta wake ulikuwa unafikika sana, na ndio maana aliweza kufanya save ambazo zilisaidia timu yake kupata matokeo mazuri. Mohamed El Shenawy hajawa na kiwango bora sana kwenye siku za hivi karibuni. Hata mchezo uliopita tulitazama mashuti kadhaa ambayo alikuwa akipigiwa, watu waliona akiwa anatetereka kwenye kufanya zile marking. Inawezekana mwalimu ameenda kukaa na Mohamed El Shenawy kamuelekeza kwamba anatakiwa kuwa hivi na hivi. Timu inamhitaji yeye kama muhimili wa timu katika eneo la lango aweze kufanya vizuri. Yeye anapokuwa vizuri na kuzungumza na walinzi wake ndio anaifanya timu kuwa salama. Na ndio maana tukatazama jana Mohamed El Shenawy aliweza kupunguza baadhi ya makosa kwenye mchezo wa jana. Mohamed El Shenawy kwenye AFCON iliyopita 2023 pale Ivory Coast aliweza kufungwa mabao ya aina moja karibuni matatu. Alifungwa magoli ya vichwa yote yakiwa yanafanana, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakizungumza. Mohamed El Shenawy ameanza kupungua ubora, na hata akiwa anaingia kwenye michuano hii bado watu wengi walikuwa wakizungumza kwa nini Mustafa Shubiri, Mohamed Shubiri anawekwa nje na Mohamed El Shenawy ambaye hata kwenye kikosi cha Al Ahly nafasi yake bado huwa anaipata kwa mara moja moja sana. Mohamed Shubiri alikuwa kwenye kiwango bora kwenye msimu uliopita wa Champions League, lakini bado Mohamed El Shenawy anapata nafasi kwenye timu ya taifa kucheza. Ni kutokana na experience aliyonayo Mohamed El Shenawy, mataji kadhaa ya Champions League akiwa na National Ahly, lakini pia hata akiwa na timu ya taifa ya Misri amekuwa akifanya vizuri sana, isipokuwa ni panda shuka ya mchezaji. Wachezaji wamekuwa na panda shuka katika msimu inaelekeana na kwa sasa hivi yupo katika wakati gani. Inawezekana kiwango chake kikawa chini kutokana na sababu zinginezo za nje ya uwanja ama ndani ya uwanja. Akipata mtu wa kuweza kumshauri na kutengeneza, unaona mchezaji anarejea kwenye kiwango kile kile. Na ndio maana jana Mohamed El Shenawy akaweza kuonyesha kiwango ambacho alikionyesha. Tofauti na mchezo uliopita, mchezo wa timu ya taifa ya Zimbabwe na Misri, alikuwa kwenye kiwango cha chini, kitu ambacho watu wengi walikuwa na mashaka, hata mashabiki wa Misri kukaa kwake langoni, isipokuwa ni experience yake ambayo iliweza kumsaidia kwenye ule mchezo, na ndio maana Misri waliweza kupata matokeo katika mchezo huu. Lakini hata mchezo huu ameenda kuwa muhimili wa timu na kuifanya timu kupata alama tatu. Hiyo inakwenda kumuongezea yeye hata kujiamini katika michezo ijayo, kwa sababu ni kitu amekifanya kitu bora. Anakwenda kujiuliza sasa kwenye kiwanja cha mazoezi, mchezo huu nimefanya bora, lakini tayari imeshafutika. Nakwenda kwenye mchezo ujao, natakiwa kufanya nini? Natakiwa kuongeza wapi ambapo nilipeleka kwenye mchezo uliopita, kitu ambacho kitamsaidia zaidi kwenda kufanya vizuri. Lakini katika mchezo wa jana kweli Mohamed El Shenawy aliweza kubadilika kwenye baadhi ya uchezaji wake, lakini pia makosa baadhi aliweza kuclear katika mchezo wa jana na kuifanya Misri kuondoka na alama tatu katika mchezo ule.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.